Yalikuwa ni mauaji ya kikatili, ndivyo unavyoweza kuelezea mauaji ya askari watatu wa jeshi la polisi waliokuwa lindo katika benki ya CRDB jijini Dar es Salaam kuuawa kwa kupigwa risasi na kuporwa bunduki mbili ikiwamo AK-47. Ni kutokana na mauaji hayo yaliyotokea katika eneo la benki ya CRDB Mbande katika wilaya ya Ilala Januari 30, 2025, mahakama imemtia hatiani Mbwana Suleiman Puga na kumhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Hukumu hiyo iliyohusu mauaji yaliyotokea Agosti 23, 2016 ilitolewa na Jaji Hussein Mtembwa wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambaye alisema mikono yake imefungwa na kiapo alichoapa kulinda katiba na sheria za nchi, hivyo anamhukumu adhabu stahiki ya kifo kwa kosa hilo. Maelezo ya upande wa mashtaka ni kuwa siku ya tukio polisi wawili walikuwa lindo katika benki hiyo, na wakati wanakabidhiana zamu na wenzao wawili, kundi la watu wenye silaha lilivamia na kuwashtukiza na kuwashambulia kwa risasi. Katika mashambulizi hilo, polisi watatu G.9996 Constable Gaston, E.5761 Koplo Yahaya na F.4666 Koplo Khatibu waliuawa papo hapo kwa risasi, wakati mwenzao G.9524 Constable Tito akijeruhiwa vibaya na kufariki akipatiwa matibabu hospitalini. Ilielezwa kuwa katika shambulio hilo bunduki moja aina ya automatic Kalashnikov AK-47 na nyingine aina ya semi-automatic rifle SAR ziliporwa na watu hao. Haikuishia hapo, kwani watu hao walikwenda kituo kidogo cha polisi kilichoko jirani na Chambande na kuiba sare za polisi, na kwa msaada wa wananchi miili ya askari hao pamoja na aliyejeruhiwa ilipelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH. Uchunguzi wa miili ya marehemu ilibaini vifo vyao vilitokana na majeraha mabaya ya risasi na kupoteza damu nyingi. Na baada ya uchunguzi wa kina wa polisi, Mbwana Suleiman Puga alikamatwa na polisi Agosti 11, 2017. Ilielezwa baada ya kuhojiwa na makachero wa jeshi la polisi, alikiri kuhusika na tukio hilo na aliongoza polisi mahali alipokuwa amehifadhi bunduki mbili aina ya SAR na moja ya SMG, risasi 31 na waya 69 za kulipulia mabomu. Puga alifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka manne ya mauaji ya askari hao na kuyakanusha, ambapo upande wa mashtaka ukalazimika kuita mashahidi 13 na kuwasilisha vielelezo halisi na nyaraka 14 kuthibitisha mashtaka hayo. Shahidi wa kwanza aliyepewa jina la P alieleza Agosti 23, 2016 saa 1 usiku akiwa kituo cha polisi Mbande alipokea simu kutoka kwa askari mwenzake aliyekuwepo zamu CRDB Mbande kuwa wameshambuliwa na watu wenye silaha. Wakati akitoa taarifa hiyo, polisi huyo alikuwa ametoroka kutoka eneo la tukio na alikuwa amejificha mahali, ndipo alipokusanya polisi wengine na kwenda nao eneo la tukio wakitumia gari la kiraia, na ilipofika aliposhuhudia miili ya askari watatu. Alijulishwa pia polisi mwingine Constable Tito alikuwa amejeruhiwa vibaya na alikuwa amepelekwa hospitali ya Muhimbili na raia wema, na hapo alimfuata polisi aliyekuwa amejificha akiwa na hofu katika tukio hilo baya waliopoteza askari wanne. Shahidi wa pili aliyepewa jina la P1 alieleza siku ya tukio kuwa aliripoti kituo cha polisi Mbagala na walikuwa wamepangiwa zamu CRDB Mande, yeye na Koplo Khatibu, na kama ilivyokuwa utaratibu, wote walichukua bunduki aina ya AK-47. Waliingia katika gari ya polisi na kwenda hadi eneo la kazi na kufika salama, lakini wakiwa pale walivamiwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana, na yeye alikuwa amesimama karibu na Koplo Khatibu, na muda kidogo alimuona amelala chini. Naye akilala chini wakati anaandaa bunduki yake aina ya AK-47 ambazo hujulikana pia kama submachine gun SMG, alibaini kuwa ilikuwa haifanyi kazi sawasawa, na wakati huo huo wauaji hao waliendelea kuwashambulia kwa mvua nyingi za risasi. Alifanikiwa kutoroka eneo hilo na kwenda kujificha nyumba ya jirani huku milio ya risasi ikiendelea kusikika, na ndipo alipoweza kumpigia simu shahidi wa kwanza na kumjulisha nini kimetokea, na milio iliendelea kusikika, baadaye ikakoma. Alieleza baadaye shahidi wa kwanza alifika akiwa na askari wengine wakiwa na gari ya kiraia, ambapo kwa pamoja walikwenda hadi eneo la tukio na kushuhudia miili ya askari wenzao watatu wakiwa wameshafariki. Shahidi wa tatu P2 alieleza siku ya tukio kuwa alikuwa akitengeneza gari lake nje ya benki ya CRDB Mbande, na akiwa pale lilikuja gari la polisi aina ya Leyland Ashok namba PT 38889 likiwa na askari kwa ajili ya kulinda benki hiyo. Alieleza polisi mmoja alishuka katika gari hiyo na alipigwa risasi na watu wasiowajua, na mwingine alishuka katika gari hilo naye alipigwa risasi, na mwingine aliposhuka kwenye gari hilo naye alishambuliwa kwa risasi. Polisi mwingine alichukua bunduki na kujaribu kufyatua risasi lakini haikufanya kazi, na ndipo alipoamua kujificha, na aliwashuhudia watu hao wakielekea kituo cha polisi cha Mbande, na aliporudi eneo la tukio alikuta miili mitatu. Kwa upande wake, shahidi wa nne P3 alieleza Agosti 24, 2016 kuwa alipewa jarada la mauaji ya askari wenzake wanne, ambapo alikwenda eneo la tukio na kuchora ramani ya eneo hilo na kwenda Muhimbili hospitali na kisha kushiriki uchunguzi wa miili ya askari hao wanne waliouawa. Takribani baada ya kupita mwaka mmoja alipata taarifa za mahali alipomshukiwa na wa mauaji hayo aitwaye Puga, na Aprili 12, 2017 akiwa na kikosi kazi walifanikiwa kumkamata mshukiwa huyo na kumpeleka mahabusu kituo cha Mbagala. Siku iliyofuata alipangiwa kuchukua maelezo ya mtuhumiwa huyo, na alipotaka kutoa maelezo hayo kama kielelezo cha upande wa mashtaka ulipinga, lakini baada ya kesi ya ndani ya kesi kusikilizwa, mahakama iliyapokea maelezo hayo kama kielelezo. Alieleza Aprili 14, 2017 kuwa akiwa na askari wenzake pamoja na mtuhumiwa walikwenda eneo la Kisiju huko Mkuranga, mkoa wa Pwani, ambako mtuhumiwa alionyesha silaha mbalimbali zikiwemo bunduki mbili zilizokuwa zimeporwa katika eneo la tukio. Mashahidi wengine ambao ni askari polisi katika idara mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa mlipuko, yani ballistic expert, walieleza namna walivyoshiriki kuchunguza tukio hilo, kutunza vielelezo na maelezo ya mwenzao ilivyochunguzwa. Katika utetezi wake, mshtakiwa aliyejitambulisha kama anajishughulisha na kuuza duka katika eneo la Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam alisema siku ya tukio alikuwepo kazini kwake kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 usiku. Akaeleza Aprili 11, 2017 kuwa alikuwepo kazini kwake kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 2 usiku, na siku iliyofuata ratiba yake ilikuwa hiyo, lakini siku hiyo aliondoka kazini kwake mapema saa 1 usiku na kurudi nyumbani anakoishi. Akiwa nyumbani alipokea mgeni aitwaye Athumani Usonzo ambaye ni mtoto wa shangazi yake, ambapo alifika saa 2 usiku alisikia mlango wake ukigongwa na akaenda kuufungua, ndipo aligundua waliokuwa wakigonga ni askari polisi. Walimkamata wote wawili na kumpeleka kituo cha polisi Tazara na kuwaweka mahabusu tofauti, ambapo siku iliyofuata alifika polisi na hakujitambulisha akiwa na karatasi mkononi na kumlazimisha aweke saini yake, lakini alikataa. Mei 26, 2017 alipelekwa mahakama ya wilaya Temeke ambako alichanganywa na washtakiwa wengine wanne na kusomewa mashtaka ya mauaji, lakini Aprili 7, 2022 mkurugenzi wa mashtaka DPP aliondoa shtaka dhidi ya wanne hao. Katika hukumu yake, Jaji Mtembwa alisema kulingana na ushahidi ikiwemo ripoti ya daktari na maelezo ya onyo ya mshtakiwa mwenyewe akieleza mwanzo mwisho ushiriki wake, ni wazi vifo vya askari hao vilikuwa na mkono wa mtu. Nanukuu, kwa kuegemea ushahidi wa shahidi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa saba na 13 na vielelezo namba 10 na 14, ninaridhika askari hao kwa sasa ni marehemu kulingana na ushahidi wa shahidi wa saba na 13 na vielelezo vya P10 na P14, vifo vyao havikuwa vya asili, alisema hakimu huyo, jaji huyo. Lakini jaji akasema swali linalobakia kwa mahakama ni kulijibu ni kwa upande wa mashtaka ulikuwa umethibitisha shtaka hilo pasipo kuacha shaka yoyote kuwa ni mshtakiwa na wengine ambao hawajakamatwa ndio waliowaua askari hao. Nanukuu, hoja ya pili ni kama mshtakiwa ndio aliwajibika na vifo vya marehemu hao, na kama ndio, ni je, mjua mauaji hayo yalikuwa na dhamira ovu ndani yake, alisema jaji katika hukumu yake hiyo iliyopatikana katika mtandao wa mahakama ya Watanzania. Jaji alisema kulingana na ushahidi uliotolewa hakuna mtu aliyeshuhudia au kumuona mshtakiwa akiwaua askari hao, lakini shahidi namba 2 na 11 wanasema waliwatambua wauaji hao kwa jinsia, sio sura zao. Jaji alieleza kuwa muungamo linalotolewa na mshukiwa mbele ya mashahidi wanaoaminika, iwe ni raia au polisi, linaweza kutumika kumtia hatiani kwa kuwa ushahidi wa aina hii ni bora katika kesi za jinai, hasa akiitoa kwa hiari.
Kulingana na maelezo yake ya ungamo, mshtakiwa alisema kuwa Agosti 2016 alialikwa na Amiri kuwa aende Kisiju akiwa na watu wengine aliowataja kuwa ni Hassani Shujaa, Ibrahimu Ultule, Mwalami Amiri na Ukewa. Mbali na hao, alikiri kuwa walikuwepo Omari Mpili, Musa Omari Mpili, Musa Omari Makongwa na Shamte Ali. Walipofika, Amiri alieleza kazi walioenda kufanya dhidi ya askari polisi wa CRDB tawi la Mbande. Alieleza kuwa mchana wa Agosti 23, 2016 walikwenda benki hiyo wakiwa na hijabu na silaha za moto, ambapo Amiri aliwataka wavae hijabu katika shambulio hilo na wawahi kukutana baadaye katika kambi ya Vigozi. Aliendelea kwa kueleza kuwa Amiri alikodisha pikipiki aina ya Boxer ambazo zingetumika katika shambulio hilo na alimpa bunduki aina ya CMG na kumwelekeza kukaa karibu kabisa na eneo ambalo gari la polisi lingepita. Kulingana na jaji, mshtakiwa alieleza kuwa aliona gari ya polisi likija CRDB Mbande majira ya saa 1 usiku wakivaa hijabu na kuanza kuwashambulia polisi ambao walianguka chini na kisha kuchukua silaha zao. Wakati tukio likiendelea, mshtakiwa alikimbia kituo kidogo cha polisi cha Mbande akachukua sare za jeshi la polisi na baadhi ya washirika walifika wakiwa na pikipiki na wote walielekea Vigozi kukutana na Amiri. Jaji alisema maelezo haya yalikuwa yanaungana na ushahidi wa mashahidi mbalimbali na kilichotokea siku hiyo. Kwa hivyo ushahidi wa ujumla wake umemtia hatiani mshtakiwa na adhabu ya kosa hili ni kunyongwa hadi kufa. Usikose kufuatilia Mwananchi Digital kwa mwendelezo wa taarifa hii.